Karibu sana mjuzi kwenye ulimwengu wa teknolojia. Leo muda wetu tutakwenda kuwekeza na kwenda kufahamu zaidi kuhusiana na dark web. Bwana, mimi nafahamika kama Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Haya yote ambayo nitakwenda kukwambia leo yameandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Lakini kabla sijakwambia zaidi kuhusiana na dark web, nikwambie tu hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram tunafahamika kama Ujuzikazi, kwenye Facebook kama Ujuzikazi, lakini pia Twitter hivyo hivyo Ujuzikazi. Hapo utapata nafasi ya kushiriki nasi na kusoma makala nyingi zaidi kutoka kwenye mitandao yetu hiyo ya kijamii. Tunapatikana pia kwenye YouTube. Hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi ili usipitwe na taarifa na video mpya ambazo tutakwenda kukuwekea. Lakini cha msingi hakikisha unabonyeza pia alama ya kengele ili kupata taarifa kila ambapo video mpya itakuwa inawekwa kupitia channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi. Acha nikwambie kuhusiana na dark web kwa sababu hichi ndicho ambacho kimenifanya mimi na wewe tuweze kukutana hapa siku hii hapa ya leo. Dark web ni nini? Ama kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunaweza kuita tovuti ya giza. Bwana, dark web ni mtandao wa siri sana. Tunaweza kusema ni kwamba ni tovuti inayofanya kazi nyuma ya pazia, kwani ni mtandao ambao umeundwa na tovuti nyingi zilizofichwa kuonekana na umma. Hii inamaanisha kwamba haziwezi kuonekana kamwe kwa njia za kawaida za utafutaji kama vile ifanyavyo Google, kama vile ifanyavyo Bing na search engine zingine zote ambazo unazifahamu. Bwana, dark web ni maudhui yaliyofichwa mtandaoni yasiyoorodheshwa na injini za kawaida za utafutaji kama vile Google. Ili uweze kufika dark web ni lazima kwanza utumie kivinjari maalum, yani specific browser ambayo inafahamika kama TOR. Hii ni maarufu sana kwa wale watumiaji wa dark web, wanaifahamu vizuri browser hii ya TOR. Kuna faragha nyingi sana na hali ya kutojulikana pale unapotumia dark web ikilinganishwa na tovuti za kawaida zinazoweza kuonekana kupitia search engine ambazo tunazifahamu kama vile Google. Watu wengi hufikiria dark web inajihusisha tu na masoko ya dawa za kulevya, biashara za silaha, mabadilishano ya taarifa au data zilizoibiwa na shughuli nyingine haramu. Ila kiukweli ni kwamba dark web pia hutumiwa katika shughuli halali za kisiasa, hususan kwa wapinzani na pia kwa watu wanaopenda taarifa zao ziwe za faragha, kama vile pia waandishi wa habari na watu wengine. Dark web hutumia taarifa ambazo hazipatikani kwenye injini za kawaida za utafutaji kama Google na kadhalika. Mfano wa taarifa hizo ni kama vile maudhui kutoka kwenye akaunti binafsi ya mtu kama vile barua pepe, mitandao ya kijamii, taarifa za kibenki pamoja na hifadhi data za mtu binafsi na hati za kisheria na matibabu. Dark web kwa jina lingine pia huitwa Darknet, ni mtandao mpana sana uliokuwa kwa kasi mwishoni mwa karne ya 20. Umetumia nyenzo nyingi sana ili uweze kufanya kazi, ila hauhitaji mambo mengi ufanye pale ambapo utafanikiwa kuingia kwenye dark web. Dark web ina mambo mengi sana ya ajabu. Makampuni makubwa ya kiteknolojia na mashirika ya habari yana ushawishi mdogo sana kwenye dark web, ila kwa watu binafsi ni rahisi sana kuanzisha tovuti na kupata attention. Dark web ina sifa kubwa ya kuwa kimbilio la shughuli haramu na za kiuhalifu, ila pia huzipa mamlaka za kisheria zana za ziada wanazozihitaji ili waweze kuwakamata wahusika wanaojihusisha na shughuli zisizo za kimaadili. Watu wengi huchanganya sana dark web na sarafu za mtandaoni, yani cryptocurrency, ambazo hutumiwa sana kufanya manunuzi kwenye dark web, ila kuna utofauti mkubwa sana. Dark web hurahisisha kufikia tovuti zinazotoa kiwango cha juu cha kutojulikana kwa kila mtu anayehusika. Dark web zina taarifa tu, hazina ule uwezo wa kununua au kuuza kitu. Ni kweli kwamba sarafu za mtandaoni kama vile Bitcoin na Monero mara nyingi hutumiwa kwenye shughuli zinazofanyika kupitia dark web, ila haimaanishi kwamba mtu akiwa kwenye dark web ni lazima atumie sarafu za mtandaoni. Kuna faida gani ya kutumia dark web? Dark web bana, inahakikisha faragha na uhuru wa kujieleza. Inasaidia sana mamlaka za kisheria kutambua magenge ya uhalifu. Hasara za dark web ni kwamba hurahisisha sana shughuli za uhalifu, lakini pia inaweza kutumika kukiuka faragha za wengine. Yani dark web, yale mambo yako ya siri unaweza ukayakuta yako dark web. Hiyo ni hasara nyingine ya dark web. Je, ni kosa kisheria kutumia dark web?
Si kosa kisheria kutumia dark web kwa sababu husaidia kutunza faragha za watu na hali ya kutokujulikana, ambapo tovuti za kawaida hazifanyi kazi. Mfano, watu wanaweza kuingia kwenye dark web na kutoa maoni yao kuhusu shughuli za kisiasa bila kuwa na hofu yoyote ile ya kukemewa na maafisa wa serikali ama makundi mengine. Unaingiaje sasa kwenye dark web? Nifanye nini ili niweze kuingia kwenye dark web? Unachoweza kufanya ili kufika kwenye dark web ni kuinstall vinjari maalum kama vile TOR, alafu unatumia VPN ambapo utaona anwani zake, address ambazo zinaishia na .onion ama unaweza ukaisoma .onion. Tofauti na tovuti za kawaida ama address za kawaida ambazo zenyewe tumezoea zinaishia na .com ama .org ama .edu na kadhalika. Mara tu kivinjari kinapokuwa kimeingia hufanya kazi kama vile vivinjari vya kawaida vinavyofanya, lakini inaweza kuwa ni ngumu kidogo kupata taarifa kwa sababu haitumii index inayokuwezesha kupata taarifa unazozitaka. Kabla hujasakinisha ama hujainstall kivinjari cha kuingia kwenye dark web, hakikisha kwamba una program ya usalama ili kompyuta yako na taarifa zako ziendelee kubaki katika hali ya usalama, maana unaweza kukutana na program hasidi, yani malware, baada ya kuingia kwenye mtandao wa dark web. Hakikisha una program ya VPN, ni muhimu sana kwa wale watumiaji wa dark web. Unajuaje kama taarifa zako zipo kwenye dark web? Ni swali jingine ambalo unaweza ukajiuliza. Taarifa zako binafsi kama vile taarifa za kibenki, mitandao ya kijamii na akaunti za barua pepe na kadhalika zinaweza kuuzwa kwenye dark web. Ikiwa unataka kujua kama taarifa zako zipo kwenye dark web, ni lazima ujaribu kuskani kwenye dark web kwa kujiunga na huduma ya ufuatiliaji ya dark web itakayokuwa inakupa tahadhari pale unapopata taarifa zako. Unatakiwa kufanya nini endapo taarifa zako zitakuwa kwenye dark web? Cha kwanza, hakikisha umebadilisha haraka password yako. Angalia haraka taarifa zako za kifedha ili kubaini utofauti wowote ile, na kisha wasiliana na benki ama wahudumu wanaokuhudumia kwenye masuala yako ya kifedha. Lakini pia simamisha miamala ya kifedha ili kuepusha madhara zaidi. Na kingine, wasiliana na ndugu, jamaa au marafiki zako wa karibu kuhusu jambo hili ili wasipate hofu au kuepuka ulaghai wowote ule wa mtandaoni unaoweza kufanywa kutoka dark web. Ripoti haraka katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu yako ili uweze kusaidiwa. Na mwisho ni kukumbushe tu, kama hauna kazi ama kitu muhimu cha kufanya dark web, usiende. Ni hatua muhimu ambayo unaweza kuichukua. Kama huna kitu cha msingi cha muhimu cha kufanya kwenye dark web, si lazima kuingia huko. Achana nako, kwa sababu kama ambavyo tumekwambia, si kwamba inatumika kwenye masuala ya kiharifu zaidi, lakini pia kuna masuala halali. Lakini kama ambavyo nimesema, hilo ndio kimbilio kubwa la wahalifu kwenye dark web. Hackers wapo huko, wauzaji wa madawa ya kulevya, silaha na watu wengine wote wabaya hupenda kutumia dark web kufanya mambo yao. Kwa hiyo mimi sikushauri sana utembelee kwenye dark web, achana nako kama huna kazi za muhimu za kufanya. Tumia tu hizi tovuti za kawaida ambazo tumezizoea. Mimi nafahamika kama Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Na mwisho kabisa, hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi ili uendelee kupata elimu, chakula cha ubongo kutoka kwetu. Asante kwa sasa.